والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu na kumtukuza, tunamtakia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam rehma na amani, yeye na ali na maswahaba wake na Waislamu wataifuata sunna za Mtume hadi siku ya mwisho.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwao.
Amina.
Ndugu zangu Waislamu, zimesomwa mbele yetu hapa hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hadithi 40, namba 41, 42 katika mlango wa hedhi.
Sallallahu
Hizi hadithi zinakuja kutueleza hukumu za Uislamu kuhusu wanawake katika damu ya hedhi, na tulianza kuzungumzia mlango huyu wa damu ya hedhi katika kuonyesha maana yake na kueleza kwamba yani jambo hili la damu ya hedhi ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliweka kwa kina mama, na hili ni moja katika maumbile wameumbwa hivyo, wala si sababu ya jambo lolote. Kuna baadhi ya mafunzo yanawafunza watu kwamba mama yetu Hawa alipata damu ya hedhi kwa sababu alikula matunda peponi, na kwa kuwa yeye alikula likaingia tumboni, ndio maana akapata damu ya hedhi. Ama hizi habari si kweli. Damu ya hedhi ni damu ya asili. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba kina mama wakiwa na damu hii, na hii ni moja ya kuonyesha ukamilifu wa afya yake mwanamama anapokuwa anaiona damu hiyo, na ni sababu mojawapo ya kuonyesha uzazi kwamba Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi kwenye uzazi wake. Na akiwa mwanamke haoni damu na muda wake umefika, anapata usumbufu sana, kwa sababu inakuwa ni dalili ya afya yake mbovu. Tulieleza haya yote kwenye darsa lililotangulia huko nyuma, na hadithi hii ya Aisha kuhusu huyu mama Fatima binti Abi Hubaish tulishaieleza, kuzungumzia masala ya istihadha, kwamba mwanamke mwenye kupata ugonjwa wa damu ya kuendelea ambayo haikatiki kwa siku zake maalumu, inaendelea. Tukaeleza hukumu kwenye jambo hilo, sijui kama nakumbuka hivyo. Tulieleza. Naam, ndio nakumbuka hii ya namba 40 tuliimaliza hadithi hii na tukaeleza masala zenye ziko kwenye hadithi hii na kuonyesha ya kwamba damu ambayo itaendelea kwa mwanamke baada ya siku zake zenye anazoea, hiyo damu haitwi kama ni damu ya kumzuia kuswali, ni damu ya istihadha, wala sio damu ya hedhi, ni damu ya ugonjwa ambayo inakuja kwa sababu ya ugonjwa, hiyo haitamzuia kuswali, isipokuwa hali yake ibadilike, ahamie kwenye hii mazoea ya pili. Mathalan, alikuwa kawaida yake anakaa siku 7, zikiisha anaanza kusali. Ikatokea mwezi fulani siku 7 zimekwisha, Akaona damu ikaendelea siku ya 8, siku ya 9, siku ya 10, 11, 12, 13. Hizi siku zote ambazo zimeongezeka juu ya zile siku ambazo yeye amekwisha zoea kama ndio siku zake, ikiwa itakuwa ni kwa mara ya kwanza ndio vimetokea, zile siku zote atazipuuza. Yaani ile damu ambayo itakuja baada ya siku ya 7 ataipuuza. Yeye atakuwa anaswali kwa kuhesabu kwamba damu yake ilikwisha na siku 7, kisha anachunga mwezi ukufata. Mwezi wa kufata siku 7 zikiisha, damu ikaendelea tena, ataipuuza, ikiwa ni mara ya kwanza hilo linatokea au mara ya pili. Mara ya tatu siku 7 zikaisha, damu ile ikaendelea, basi anasimama, anachukua hukumu kwamba siku zake zimebadilika. Manake maadama imefatana mara tatu, baada ya siku 7 anaona damu kinyume na ile aliyozoea yeye. Baada ya siku 7 damu inaendelea mpaka siku 13, 14 zinakatika. Alifanya mara ya kwanza ikawa hivyo, mara ya pili akaona hivyo, mara ya tatu ikitokea pale pale anafika na hukumia kwamba siku zake za kuona damu zimebadilika, sio tena 7. Hivyo mwezi wa 4 ukija, ikifika siku 7 hawezi kuacha kuswali, yani hawezi kuswali, ataendelea vile vile na zile damu zimeongezeka mpaka pale kwenye zitakatikia siku 13 au 14 kama jinsi zimefanya kwenye miezi ya nyuma. Kwa hivyo huyo anajihesabu kwamba ada yake imefanya nini? Imebadilika, anakuwa kwenye utaratibu mwingine. Lakini wakati ilipokuja mara ya kwanza alipuuzia, na ilipokuja mara ya pili alipuuzia, kwa sababu alikuwa anachunguza aone itakuwa na utaratibu gani ili ajenge mazoea mapya. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anatumia siku maalumu anazozijua. Kuna kina mama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa uwezo wa kutofautisha zile damu kwa rangi, namna ilivyo, anaiona kwamba hii ni damu ile ya kumzuia kusali na hii siyo. Yule mwenye ujuzi wa kutofautisha damu kupitia rangi yake, basi huyo atarejea kutumia ujuzi wake. Ikiwa itatokea damu kuongezeka kwenye siku zaidi ya zile alizokuwa anajua yeye kama ni siku zake, itabidi atumie ujuzi wake kutofautisha ile damu. Je, ni ile damu ya hedhi ambayo ameizoea au ni damu ya ugonjwa ambayo imekuja nyingine? Atatumia ujuzi alionao wa kutofautisha kupitia rangi ya damu ile, au namna maumivu yalivyo, au joto la ile damu kama wanavyosema wanavyoni wa fiqh. Kwa hivyo kuna vigezo anaweza kuvitumia, ima maumivu au rangi au damu au harufu ya ile damu. Kama ana uzoefu wa kuweza kubainisha, atabainisha kupitia kipimo hicho. Huyo ni yule ambaye ana uwezo wa kutofautisha damu ya hedhi na damu nyingine ya ugonjwa. Huyo atarudia kutazama ule ujuzi alionao wa kutofautisha. Hivyo ndivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliwafunza kina mama zama zake, wakati walipokuwa wakileta mashtaka kuhusu hali ambayo inawatatiza ya damu kuendelea zaidi ya siku ambazo walikuwa wamezizoea. Hadithi ya leo ni hadithi nyingine ya mama yetu Aisha Mwenyezi Mungu amridhie. Hadithi hii Maitu Aisha radhiyallahu anha qalat anna umma Habibatan istuhidat 7 sinin fasalat Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam an dhalik faamaraha an taghtasila fakanat taghtasilu likulli salah. Aisha radhiyallahu ta'ala anha anatusimulia tukio la mama mwingine ambaye alikuwa na tatizo la kuendelea kuvuja damu zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na hili linatuonyesha kazi kubwa ambayo waliifanya wakeze Mtume sallallahu alayhi wa sallama, kazi ya kuwafundisha wakina mama au ya kutunukulia yale ambayo yalikuwa yanapatikana ndani ya nyumba ya Mtume, miongoni mwa maulizo ambao wanakuja kumuuliza wale kina mama, na ikawa wake zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama wanaweza kutuwekea wazi au kumwekea wazi Mtume yale ambayo wale wanawake wanashindwa kumuuliza, kwa sababu ni watu ajnabia, wanaweza kuwa na aibu pengine, na wakati mwingine wanaweza kushindwa kuuliza, ikabidi wake wa Mtume wakawa tayari kuwabainishia yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama anawafunza. Na hii ni moja katika hikma ya kwamba Mtume alaihi salatu wassalam Mwenyezi Mungu alimjalia akawa na wake wengi. Miongoni mwa hikma ili waalimu wawe wengi, kwa sababu wakeze bwana Mtume walikuwa wengi wao ni waalimu, wanasoma kwa Mtume kisha wanawasomesha umma wa Kiislamu, akiwemo mama yetu Aisha radhiyallahu anha alikuwa anawaeleza wakina mama, na akaendelea hata baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwafundisha watu na kuwasimulia watu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anha alipozidisha kusomesha hadithi, baadhi ya watu wakaanza kuwa na mashaka, wasema Abu Huraira hakumdiriki Mtume ila muda mchache, miaka mitatu tu, aidha mitatu na kidogo, miaka mitatu na nusu hivyo, lakini mbona amehifadhi hadithi nyingi? Kuna baadhi ya watu wakawa wana mashaka. Ikawa Abu Huraira ili atoe mashaka yake, akaja akawa anaelezea hadithi zile msikitini karibu na chumba cha Aisha radhiyallahu anha, na yeye Aisha akiwa nyuma ya pazia upande wa chumbani kwake, kila akiitoa hadithi ya Abu Huraira ambayo anawafundisha watu, anapiga hema au ile yani pazia, kuambia aliye nyuma ya pazia hii anaweza akatoa ushahidi wa hadithi, kwa sababu ni mmoja katika wale walihifadhi hadithi nyingi zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa anafanya hivyo ili atoe wasiwasi wale watu ambao labda watakuwa na mashaka, Abu Huraira mbona anaeleza hadithi nyingi sana na wakati muda wake pamoja na Mtume ulikuwa mdogo. Ndiyo, mtu anaweza kuwa na muda mchache, lakini juhudi zake zikawa kubwa. Abu Huraira alimdiriki Mtume miaka hii mitatu tu, alisilimu mwaka wa 7, Mtume amehamia Madina. Kwa hiyo Mtume alikufa mwaka wa 11. Ikuwa hivyo Abu Huraira alidiriki pamoja na Mtume miaka mitatu, lakini akatokea kuwa yani hafidhi mkubwa wa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa sallama, kwa sababu alijipa muda wa kutosha wa kufuatilia hadithi za Mtume kiasi ambacho kinyume na usingizi hakuna muda ambao hakuwa pamoja na Mtume. Kinyume na muda wa kulala, anakwenda kulala, basi ndio muda ambaye alikuwa anaachana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni mtu ambaye alijitolea muda wake akawa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo katika kuhakikisha hadithi zake alizopokea akawa anazisimulia akiwa karibu na chumba cha Aisha radhiallahu anha, kama ushahidi kwamba huyu mama pia alikuwa ni hafidha mkubwa wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo anatusimulia hadithi ya Ummu Habiba, Mwenyezi Mungu amridhie. Anasema Ummu Habiba, huyu mama alipatwa na maradhi ya istihadha ya kuendelea kuvuja muda wa miaka 7, ustuhidat 7 sinin, yani aliendelea kupata ugonjwa wa damu ya kuvuja sehemu zake za siri miaka 7, likamchanganya namna atavyoswali, namna atavyoswaumu, kwa sababu hawezi kuswali na ana damu ikiwa ni ya hedhi, na hawezi kuswaumu ana damu ikiwa ni ya hedhi. Sasa hii damu ambayo inaivuja inamchanganya kiasi cha kwamba atasali au hatoswali. Akaja kumuuliza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliposikia hiyo damu inatajwa, aliona ni damu ya ugonjwa, kwa sababu damu ya hedhi haiwezi kukaa huyo muda, ina siku zake na ina muda wake. Ama ile itaongeza yani baada ya zile siku, hiyo ni ugonjwa. Mtume akamwambia, sasa una habari hiyo damu ambayo itakuwa inaongeza juu ya siku unazozitambua. Mtume akamwamrisha ule mama akoge arudi kuswali, pamoja na kwa damu ipo, lakini siyo ya kumziwia kuswali. Faamaraha an taghtasila, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwamrisha Ummu Habiba akoge ili arudi kuswali. Kisha Ummu Habiba fakanat taghtasilu likulli sala, akawa kila muda wa swala anakoga ili aswali, kisha baadaye, yani akishakoga ndio anaswali, kwa sababu ya damu kwake inakuja nyingi, kila mara inateremka, anajitaharisha, yani anakoga kisha anaswali. Kila muda wa swala akawa anakoga. Lakini kukoga huku kwa kila swala haikuwa amri ya Mtume kwake, lakini Mtume alimwambia tu akoge, yeye ndo akaona acha kila swala mbele ya kuswali akoge kisha ndio aswali. Na kuna mama mwingine anaitwa Hamna. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alimpunguzia uzito wakati alikuwa na yeye ana damu ya kuendelea. Mtume akamwambia, basi utakuwa unakusanya kila swala mbili unakoga kisha unaswali, kama dalili ya kumpunguzia muda wa kukoga sana kwa siku. Yani anaweza akakoga alfajiri akaswali, akachelewesha adhuhuri mpaka inakutana na alasiri, kisha anakoga mara moja anaswali. Anachelewesha magharibi mpaka inakutana na laisha, anakoga mara moja anaswali. Kwa hivyo hii ni ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwapa kina mama ambao wanaweza kuwa kwenye hali kama hiyo ya kuendelea maradhi ya damu kama hayo. Mwenyezi Mungu awastiri na wahifadhi mama wa Kiislamu, kwamba inaweza kuwa njia mojawapo ya kumpunguzia mchoko wa kukoga sana. Kwa hivyo anachukua utaratibu, ima anakoga kila baada, yani anakoga salatul fajr, kisha adhuhuri na alasiri na magharibi na laisha. Taib, hadithi hii kama ulivyoisikia inaeleza kwamba mwanamke mwenye damu ile ya ugonjwa, damu ya istihadha ambayo inaendelea kuvuja baada ya siku zile za kuziwilika kuswali ambazo anazozijua yeye. Anaweza kuwa anajua kwamba siku zake kabla hajapatwa na huyu ugonjwa zilikuwa ni 5 mfano.
Siku zake zilikuwa ni 6 au ni 7, ndizo anafahamu. Kwa hivyo hii nayo inakuja ikaendelea, haisimami. Kwa hivyo atatofautishaje wakati wa damu ya hedhi na damu ya kawaida? Anarudi kwenye zile siku anazozoea. Eba, na mimi nilikuwa kila tarehe hii mpaka tarehe hii, zile anaacha kuswali kwa sababu ni damu ya hedhi. Zile siku zake zikiisha, zile za kubakia inakuwa ni damu ya ugonjwa. Anaendelea kuswali, lakini kila swala akiweza kukoga anakoga. Akishindwa kukoga kila swala, basi afanye mara tatu: swala ya alfajiri kivyake, adhuhuri na alasiri, na magharibi na laisha. Anakoga kisha anaswali hizo swala mbili. Huyu ni yule ambaye anaweza kujua siku zake alizokuwa anatembelea kabla ugonjwa haujamtokea. Yule mwenye anaweza kujua damu ya hedhi na ya ile nyingine ya ugonjwa kupitia kubainisha au kuitofautisha kwa rangi au alama nyingine ambazo zimetajwa, rangi, maumivu, harufu, kwa sababu rangi ya damu ya hedhi ni inaelekea kwenye weusi kidogo, aswad qati, yani ilikuwa ni ina wekundu wenye kumili sana kwenye weusi, sio yenye damdamu sana, halafu ni nzito, halafu inamuuma, anapata maumivu wakati anaisikia, halafu kuna joto pia, wakati mwingine joto lake ni kubwa kuliko ile nyingine, ni alama amezitaja, halafu ina harufu kadogo. Haya wameyataja wanavyoni. Hizi alama kama anazijua, basi ataweza kuwa anatofautisha kupitia hizi alama. Akiona ile alama miongoni mwa alama za damu ya hedhi, anasema hii ni damu ya hedhi, anaacha kuswali mpaka siku zile zinapokwisha, ile alama inakatika, inaanza kuja damu nyepesi nyekundu sana. Anasema hili ni ile ugonjwa. Hapo anarudia kuswali kwa sababu ile haimziwi kuswali. Taib, hadithi ya kufata, hadithi ya 42, 42 na kwenye vitabu vingine 41. Aisha radhiallahu anha tena ndiye amepokea hadithi hii. Naam, qalat, anasema kuntu aghtasilu ana wa Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama min ina'in wahidin kilana junubun fakana ya'muruni fa'attaziru fayubashiruni wa ana haid wa kana yukhriju ra'sahu ilayya wa huwa mu'takifun faaghsiluhu wa ana haid. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii nayo pia inakuja kutufunza kina baba namna tutavoishi na wake zetu wakiwa katika hali ile, hali ya kike ya kila mwezi, wakiwa katika hali ya damu ya hedhi, namna tutavoishi nao na uhusiano wetu sisi na wao utakuwaje. Ni kwamba Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia katika mafunzo ya dini hii ya Uislamu kuwafanyia wepesi kina mama yale ambayo hayakuwepo katika baadhi ya watu fulani waliotangulia. Mwanamama alikuwa katika zama za mwanzo huko akiwa kwenye hali ya damu ya hedhi, wakati mwingine mume wake anamtupa, hataki hata kumsogelea, wala hawezi kulala naye kitanda kimoja. Yani ilikuwa ndiyo hivyo, wakawa wanawatenga wanawake wakiwa kwenye hali ya damu ya hedhi. Lakini dini yetu ya Uislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akaja kutufundisha ya kwamba mwanamama hatengwi akiwa kwenye hali ya damu ya hedhi.
Wala hawekwi mbali, wala haweki kitanda chake. Hapana, kwa sababu damu ya hedhi haikumfanya yeye awe ni najisi. Hapana, damu ya hedhi ni damu na yeye ni mwingine. Kwa hivyo kuwepo kwake katika ile damu sio sababu kwamba hawezi kuwasogelea watu, hawezi kugusana na watu, hawezi kumgusa mme wake. Haya mambo hayamo kwenye sheria ya Uislamu. Anasema Mtume, mama yetu Aisha radhiallahu anha, nilikuwa mimi na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama tunakoga kwenye chombo kimoja. Kuntu aghtasil, nilikuwa ninakoga mimi na Mtume wa Mwenyezi Mungu. Hapa anaweka taukid anaposema kuntu aghtasil, nilikuwa ninakoga. Mwenye kufanya kitendo hicho ni nani? Ni Aisha mwenyewe ndiye alikuwa anakoga. Kwa hivyo anaposema ana, ukiulizwa kwenye lugha ya Kiarabu usisemi kwamba ni fa'il. Hapana, fa'il ni yeye mwenyewe mwenye kujieleza. Kuntu aghtasil, nilikuwa ninakoga mimi. Kwa hiyo ana ametaja hapo ni taukid, kutoa wasiwasi kwamba nilikuwa ninakoga mimi huyu, bimaana anaelekeza, anaonyesha kuacha kwamba haya anayeyaeleza ni tukio lilikuwa linamtokea yeye. Kwa hivyo nilikuwa ninakoga mimi na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, na sote wawili tukiwa janaba, tukiwa na janaba, tukiwa na janaba, min ina'in wahid, tunatumia ndoo moja sisi wote wawili tunatumia ndoo moja kwa kukoga, na kila mmoja ana janaba baina yetu, tunakoga na tukimaliza tunakwenda kuswali. Kwa hivyo hili kwanza lieleweke kwamba watu wawili au mme na mke wanaweza wakashirikiana ndoo moja ya maji wakakoga na wote wakiwa na janaba, na hakuna tatizo, kwa sababu maji yanayodondoka kwa mwili wa mwenye janaba hayaendi kunajisi maji tunayoyakoga, kwamba eti kwa sababu maji yametoka kwenye mwili wake yamedondoka mwa ile ndoo yameshaharibika. Hapana, hayaendi kuharibu maji. Na hata kama tutatumia kukoga kwa mikono, kila mtu anazoa maji kwenye ndoo anajimwagia na mwingine, haina shida, kwa sharti kila mmoja aweke maji ndani ya ndoo ile baada ya kuikosha mikono yake mara ngapi? Mara tatu kando. Unaosha maji pembeni, mkono, vitanga vyako vya mikono mara tatu, tayari mnaanza kukoga nyote wawili kwa kushirikiana kwenye ile ndoo, hamna tatizo, hamna tatizo. Maji yanayodondoka kutoka kwenye mwili yanarudia, hayawezi kunajisi yale maji, kwa sababu mwili wa mwanadamu si najisi. Hukumu ya janaba iko kwenye mwili wake, haiwezi kuvuka ikaenda kunajisi maji. Ndio mama yetu Aisha anatuambia, nilikuwa nakoga mimi na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama min ina'in wahidin, tukitumia chombo kimoja, yani ndoo moja vile au beseni moja, kilana junubun, na hali ya kuwa kila mmoja wetu ana janaba, na tunamaliza, kila umoja anaenda kufanya kutekeleza ibada yake kama kawaida. Fakana ya'muruni, na alikuwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalamu wakati mwingine ananiamrisha, wakati mwingine ananiamrisha, tukiwa nyumbani tumo ndani tumekaa, faataziru, navaa kikoi vile, Al-izar ni kikoi, ni nguo inayovaliwa sehemu za chini baina ya kitofu na mafuti, yani ndio inaitwa izar. Kwa hivyo anafunga vile kama kikoi au kikwembe vile, anakifunga sehemu yake za siri. Mtume alikuwa ananiamrisha anavaa hivyo, anavaa kama vile kitenge amekifunga sehemu zake za siri na hadi tumboni pia anafunga. Fayubashiruni wa ana haid, nikiwa katika hali yangu ya kike, Mtume ananiamrisha nafaa vile. Baadaye ibada ya kufurahi naye inaendelea kama kawaida, isiyokuwa ibada ya kuimwingilia. Ibada ya kufurahi, wanajua watu wazima. Ibada ya kufurahi maana yake kucheza na mke wake, ile kumpapasa mke wake akiwa katika hali ya damu ya hedhi. Amevaa kitenge chake, sehemu zake zile za siri, amefunga kikwembe, tayari anaendelea ibada yake ya kustarehe na mume wake, na hali ya kuwa akiwa kwenye hali ya damu ya hedhi. Bimaana sio kwamba mwanamama akiwa kwenye damu ya hedhi, usimshike, usimguze, mume anamweka kule pembe. Hapana, hiyo sio najis, kwamba ye mwili wake ni najis. Hapana, najisi ni kwenye ile damu ambayo tumekatazwa kumwingilia akiwa katika ile hali, lakini kucheza naye, kumfurahisha imeruhusiwa, haina tatizo. Kwa hivyo anasema mama yetu Aisha, ili likawa linaendelea kwa sura kama hiyo. Almuhimu anavaa ile nguo au kile kikoi au kikwembe kwa leo amekifunga sehemu zake zile, halafu mambo yanaendelea kama kawaida. Anasema Aisha, wa ana haid, na hali nikiwa katika hali yangu ya hedhi. Siku zingine wakana yukhriju ra'sahu ilayya, Mtume alayhi salatu wassalam akiwa itikafu alikuwa wakati mwingine anatoa kichwa kwa nje, yuko msikitini. Mtume kwa itikafu msikitini, alafu mama yetu Aisha radhiallahu anha yuko kwa nje. Kwa hivyo Mtume anatoa kichwa chake upande kwenye Aisha yuko, kisha anafanya nini? Faaghsilu ra'sahu, Aisha anamkosha kichwa chake, anamkosha kichwa cha Mtume, na hali akiwa katika hali ya damu ya hedhi. Kwa hivyo si kwamba mwenye kuwa katika damu ya hedhi na mwili wake umenajisika. Kwa hivyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anampa kichwa chake mke, mke anamkosha maji tayari, na hali Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko itikafu na Bi Aisha akiwa katika hali ya damu ya hedhi. Kwa hivyo Waislamu, hadithi ni mutafaqun alayhi. Hii hadithi Waislamu inazo faida nyingi sana kwenye maisha ya ujumba, ambazo wale ambao wamekushaoa, haya Mtume hakuyafanya hivyo tu bure, lakini ilikuwa ni mafunzo, anataka kutufunza na kutuelimisha hawa viumbe ndugu zetu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaleta tukaishi nao, wameishi na wazazi wao miaka kama 15, 18, baadaye anatoka kwao anakuja kwako umri wake wote, mpaka anazeeka, mpaka anakuwa bibi, kwao tena harudi. Inakuwa huku kwako ndio inakuwa kwake na kwao. Hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia waziache nyumba za wazazi wao, familia zao, waje kwa familia za mume kwa kuanza maisha mengine. Hili jambo linaonyesha kwamba panafaa kuwa uhusiano mzuri. Hawa watoto wa watu usije ukamchukua ametoka huko alafu ukamleta pale kwako, yale ambaye atayakuta pale ni mambo ya ukatili tu, yaani mambo ya hakuna huruma, hakuna nini. Hapana, haya mambo Uislamu haukubali. Mnaona kama pako kitu kama kuwadekesha kina mama katika ujumba. Kuna jambo kama kuwadekesha, kuwafurahisha, kuwaliwaza. Swala la kukoga na mke ni swala ambalo ndani yake pia kuna kumuonyesha umuhimu au kumpa ihtimamu, yani kumjali zaidi. Wakati mtapokoga pamoja, pata kuwepo Kusaidizana, kumsugua na hivyo na mengineyo, na wewe hivyo, inakuwa ile kufanyiana haya ni mambo ambayo yanakuja kukomaza uhusiano wa ndani ya ndoa. Uhusiano unakomaa na ukaribu unakomaa. Leo watu tunakuwa tunapiga mifano kwa wazungu, wazungu bwana, wazungu hawana watatufunza sisi. Wallahi Waislamu tuna mengi ndani ya vitabu vya Sunna, mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuna mengi ya kuweza kuufunza ulimwengu, watu wakajua ujumba unajengwaje ndani ya mafunzo ya Uislamu, bila kuangalia wazungu tu. Wazungu hawana lile watalotufunza, bali wao wanaweza wakaja na mengi wameyaiba katika mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ule huruma wa baina ya mme na mke ni kitu kinatakiwa sana. Ni huruma ambayo unakuja kumathili, kuonyesha yani uhusiano wa karibu wa hawa watu wawili, mpaka vile wanajihesabu kama kitu kimoja, wanajihesabu kama mtu mmoja, kama alivyowasifu Mwenyezi Mungu, akamsifu mwanamme na mwanamke kama ni mwili na nguo. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, wao ni mavazi yenu na nyie ni mavazi yao. Yani kama mwili na nguo, hakuna aibu ambayo mwili utaificha nguo ambao ndiyo inavaliwa kwenye mwili huyo. Hakuna aibu itakayofichamana. Kwa hivyo yote yatakuwa wazi, kwa sababu ni mwili ambao unaivaa hiyo nguo siku zote. Na hivyo mwanamke na mme wake wamekuwa ni kama mtu na nguo yake, kitu kimoja. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam kuonyesha ule mfano kwamba leta ndoo tukoje pamoja, ni alama moja katika alama za kuwadekesha kina mama katika ujumba, kuonyesha kwamba tunawajali au tuko karibu nao sana na wao wako karibu na sisi sana, kiasi ambacho kitendo kama hiki cha kujisafisha mwili na kutafuta usafi tunafanya kwa pamoja. Hiyo ni moja katika faida ambazo zimo katika mafunzo haya ya Uislamu. Na pia inakuja kuonesha ukarimu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukarimu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao ni kitu kikubwa sana. Daraja ya Mtume, cheo cha Mtume, lakini anakubali, anashuka daraja, anateremka yeye na mkewe, ndoo moja zoa maji nizoe maji, zoa maji nizoe maji, mpaka kila mmoja amalize yani kazi yake ya kujitahirisha na kukoga. Hili pia linakuja kuonyesha namna tunapaswa kuishi na wake zetu. Kuna mambo ambayo yanahitaji ushirikiano, hayo tushirikiane kwa pamoja, madogo madogo tushirikiane. Kuna baadhi ya shughuli fulani sisi tukizifanya leo tu kama ni mambo mapya. Mathalan, mke wako yuko jikoni anatayarisha, unakuja binti fulani, unaandaa nini? Mimi naandaa mchuzi. Basi wewe andaa mchuzi, mimi hapa nafanya chapati. Unaona? Haya, mnaandaa nyinyi wote hapa. Au uko naandaa nini hapa? Mimi naandaa hiki, mimi nakata tomati au nakata kitunguu. Unamsaidia. Hii kawaida. Lakini kwa sababu ya mambo yaliyoingia kwenye akili za watu, kuna watu akija kama yuko, oh, basi huyo amemalizwa tayari. Inaonekana kwamba huyo tayari hamna mtu tena, akishamalizwa huyo. Kwa hivyo si hali sivyo. Haya mambo kama hayo ya watu kusaidizana, yani watu waweza kusaidizana kama kawaida, akafanya hiki ukafanya hiki, na ikawa ni inaongeza uhusiano na inaongeza mapenzi. Atapokuwa anapika mwenyewe, wala hata mpaka amuone amekuja, anahisi furaha, na si kwamba eti hadi anamdhalilisha, ni furaha kwa ule ushirikiano ambao unaipatikana. Hilo pia linawezekana ni moja katika mambo ambayo yanaweza kuwa katika maisha yetu na tukaja kukomaza uhusiano wa ndoa ukakomaa na ukaendelea vizuri. Taib. Pia katika hadithi hii hizi masala tatu muhimu ambazo ziko humu. Masala ya kwanza, anna nabia sallallahu alayhi wasallama wa zawjatahu kana yaghtasilani min aljanaba min ina'in wahid. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallama na mkewe walikuwa wanakoga janaba kwenye chombo kimoja. Lianna almaa tahirun la yadhuruhu gharafu aljunubi minhu, yani maji yakiwa masafi, kuzoa yale maji mtu mwenye janaba haitomdhuru kitu, maadama annahu ghasala yadaihi qabla idkhalihi ma fil ina, maadama alikosha mikono yake mara tatu kama tulivyosema kule kwenye mlango wa kuanza kutawadha kwamba mtu anakosha mikono yake kabla hayajaingia ndani ya chombo. Kama uliikosha pembeni halafu ukamwagia mwenzako naye akakosha, hata kama hapa maji tunatawadha sisi wote, ndoo ya maji watu hata 10, chukueni kikombe, kila mtu ampe mwenzake anawe mara tatu, tunatawadha sisi wote, hamna shida, hamna shida, mnaingiza mikono na mambo kawaida, na udhu wetu sote unakuwa salama. Jambo la pili, anna nabiya sallallahu alayhi wasallama arada an yusharia li ummatihi fi lqurbi min alhaid baada an kana alyahudu la yuakilunaha wala yudajiunaha. Sheria za wale wa kabla yetu walipokuwa Mayahudi wao, mtu mwanamama akiwa kwenye DAMU YA HEDHI hata sahani moja hawali pamoja. Anakula sahani yake na we sahani yako, hakuna kuchangia, hakuna kulala kitanda kimoja. Hii ni kumtenga mwenzako. Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kitendo chake kile alitaka kutufundisha nini? Kumsogelea mwenzako hata akiwa katika hali ya damu ya hedhi, sio tatizo. Kosa ni kumwingilia, lakini kumsogelea ukakaa naye mkaongea mkafanya mengine yote, ila ile ibada ya moja kwa moja ndio isiwi inajuzu, kwa sababu haidhuru chochote kile wakati huyo. Kwa hivyo hilo ni jambo la pili. Fakana yaamuru Aisha an tattazira, ndio maana alikuwa anamwamrisha mama yetu Aisha, anavaa sehemu ile asiri, nguo kama kikoi au kikwembe, kisha baadaye wanaingia katika mazoezi ya furaha yasiyokuwa ya kuingiliana kama kawaida. Jambo la tatu, anna alhaidha la tadkhulu almasjida lialla tulawithahu, kwamba tumepata katika hii hadithi kwamba mwanamke akiwa kwenye DAMU YA HEDHI haruhusiwi kwenda wapi? Kuingia msikitini, kwa sababu asije akaharibu msikiti. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anatoa kichwa kwa nje ili mke wake amuoshe, na hii ni aina fulani ya mapenzi. Unaweza ukamwona baba anavaa, yani anainama anafunga viatu. Ukiwa pale we mama wa Kiislamu, si vibaya ukaja ukamfungia mume wako viatu. Wala hii ni jambo zuri, ukamfungia viatu au anavaa ukamsaidia kufunga buto, haina shida, hii ni kitu kizuri. Angalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, yani kukosha kichwa, si mtu anaweza akajikosha kichwa chake mwenyewe, lakini anamtilia mke wake amkoshe kichwa. Yani hii upande mmoja kuonyesha ukaribu kwamba tuwafanye watu wenye DAMU YA HEDHI kama hawako na najisi, wako mbali na sisi. Na upande wa pili inaonyesha pia kama ni aina fulani ya mtu kumsogelea mwenzako kwenye mambo kama hayo. Sio vibaya kumsaidia hivyo, hata kumsaidia kutana nywele, kumsaidia kutana ndevu, kumsaidia hivyo. Haya yote ya kawaida yanaingia katika mlango wa watu wenye wamejenga maisha ya pamoja, kusaidizana, na linaleta mapenzi na kuyakomaza. Walihadha kana an-nabii sallallahu alayhi wasallam yukhriju ilayha fi baitiha ra'sahu, ndio maana Mtume alikuwa anatoa kichwa chake anakiingiza upande wa chumba chake Aisha, kwa sababu mlango ulikuwa moja kwa moja ukitoka kuna dirisha, kuna pazia, unaweza ukaingia moja kwa moja kule kwake. Anaingiza kichwa kule, Aisha anamuosha kichwa mke wake, anamuosha kichwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo na leo wamama wa Kiislamu, hivyo ni alama mojawapo ya mapenzi, kama kumfanyia khidma mume wako kama hizo, yani Inaongeza faida fulani na inaongeza mapenzi fulani. Na hivyo hivyo mwanamume ukija ukamsaidia mke wako baadhi ya shughuli, pia inaongeza mapenzi. Lakini leo unaona maajabu, huyu mama ananyonyesha, yuko na katoto huko kako mgongoni, huyo huyo anapika, huyo huyo yuko anafanya hivi, huyo binti fulani ninyanyulie maji kwenda chooni kuoga, huyu huyu apike, huyu huyu afanye nini na anyanyue na maji apeleke. Sio msaidie, unyanyue upeleke mwenyewe. Atafanyaje yote? Huyu huyu yuko kwenye mbabu yake anapika, huyo huyo mtoto akilia kule aende amchukue anyonyeshe, yaani na haitoshi na anyanyue maji apeleke uani kule. Usifanye mwenyewe, umuonyeshe kama unachangia kumsaidia baadhi ya mambo. Unaona? Au anakunywa maji au ana kikombe kiko pale kwenye binti fulani njoo uchukue isadi pale, nyanyua mwenyewe. Kana Rasulu wa sallama, alikuwa mtume akiingia nyumbani akuta kuna uchafu, vitu vimepangwa vibaya, mwenyewe anapanga, mwenyewe anafagia uchafu anautoa mwenyewe. Hii kuonyesha namna jinsi maisha yanastahili kuendelea, baadhi ya watu katika jumba yao, maisha yao kusaidizana kwa sura kama hiyo. Naam. Ma yukhadhu min alhadith, katika baadhi ya faida za hadithi zingine, jawazu ightisali aljunubaini min ina'in wahid, kwamba inaruhusiwa watu wawili wakiwa na janaba wakoge chombo kimoja, bisharti awe ni mume na mke, asiwe eti ni mwanaume na mwanaume, kwa sababu haijuzu eti kwa watu kwa wanaume tu wawili tukoge pamoja, au tuko wanawake wawili tu tukoge pamoja. Mtume alayhi salatu wassalam alikataza mwanamume kukaa na muangalia mwanamume mwingine sehemu zake za siri, na mwanamke kukaa na muangalia mwanamke mwingine sehemu za siri. Lakini hilo limeruhusiwa kwa wenye kuoana, wenye mume na mke, hilo wanaruhusiwa. Kwa hivyo isikiki kwamba inajuzu watu wawili wenye janaba kukoga pamoja, mtu akajua tukiwa watu wawili wanaume tunakoga pamoja ina shida, tukiwa watu wawili wanawake tunakoga pamoja. Hapana, wanakusudia wawili ambao ni wawili, lakini sheria iliwafanya kitu kimoja kwa ajili ya ndoa yao ambayo walioifunga baina yao. Naam. Jambo la pili, jawazu mubasharati alhaidhi fima duna alfarj, inajuzu kucheza na mwanamke au na mke wako akiwa katika damu ya hedhi, basi tu sehemu zake za siri ndio usiendi kushika. Tatu, istihbabu lubsiha alizara wakta almubashara, inapendeza awe amevaa kitu juu, amevaa nguo, asiwe amevaa kale kanguo kandani tu, avae nguo juu yake kama kikoi vile au nini kitenge juu, wakati wa ile mchezo ambao mnaitaka kuanza katika muda ule, kwa ajili pasije kutokea jambo lolote la madhara. Ittikhadhu lasbabi almania min alwuqui fi almuharram, hizo ni sababu ambazo zitakuwa zimeandaliwa ili msije kuingia kwenye haramu ya kukutana katika hali ya damu ya hedhi. Manu dukhuli alhaid almasjid, manu dukhuli alhaid almasjida, kwamba inakatazwa mwanamke akiwa kwenye hali ya damu ya hedhi kuingia muskitini. Naam. Jambo la sita kama faida nyingine, ibahatu mubasharatiha lil a'mali almanziliya wa min dhalika ghaslu ash-sha'ri wa tarjilihi, yani inajuzu pia mwanamke aendelee kazi zake za nyumbani akiwa katika damu ya hedhi, anapika, tunakula, akikushika mwilini mwako sawa, akikuletea maji sawa, haina shida, haitoharibu kitu eti kwa sababu yuko katika siku zake. Kama wanavyofanya Mayahudi, hagusi hata chombo cha mtu, mwanaume atalia. Hiyo ni inakuwa ni kama kumnyanyasa mwanamke au kumtia tena uzito ambao haustahili, wakati hiyo hukumu au hiyo jambo la damu Mwenyezi Mungu alilileta, wala hakulifanya hivyo iwe ni sababu ya yeye kupungukiwa na jambo lolote. Taib, ikiwemo pia midhalika ghaslu sha'ri wa tarjilihi, pia inajuzu mwanamke kumkosha mume wake nywele au kumtana mume wake nywele, inajuzu wala hakuna shida. Akija akakutana nywele akakutana ndevu, ni mambo ambayo yanakubalika wala Hayana katazo lolote. Naam, soma hadithi nyingine. Naam, hadithi nyingine ambayo tutasimamia leo, hadithi ya mama yetu Aisha tena radhiyallahu ta'ala anha, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yattakiu fi hijri wa ana haid fayaqra'u alqur'ana, muttafaqun alayhi. Inajuzu useme hijri au hajri. Naam, anasema alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anachegemea kwenye paja la mkewe Aisha, yaani akawa mwenye kulala hivi chali, analalia pale na yeye amekaa amenyoosha miguu, kisha anasoma Qur'ani na yeye Bi Aisha akiwa katika hali ya damu ya hedhi. Katika yale yale ambayo tumezungumzia kwamba mtu akiwa kwenye damu ya hedhi kwamba sio yani ndio awe uko asisogei au asisogelewi au asiguswi. Hapana. Mtume alayhi salatu wassalam anakuja kwenye mkewe amelala au amekaa amenyosha miguu, yeye anakaa kama mwenye kutegemea kwenye mapaja yake, analala pale, anaweka kichwa chake na anaanza kusoma Qur'an. Kwa mtazamo wa karibu mtu atasema aje mtu mwenye kuwa kwenye damu ya hedhi alafu uanze kusoma Qur'an, haina shida, hedhi ni yake yeye, itakuwaje kwa tumi nimemlalia alafu ndo nisome Qur'an ionekane haifai? La, unasoma Qur'an kama kawaida. Unaona, anasoma Qur'ani hakuna kama kawaida. Dhakarat aya anna nabiya kana yaqra'u al-Qur'ana fi hajriha wa hiya haidhu, mimma yadullu ala anna badana al-haidh tahir, mwili wa mtu mwenye kuwa na hedhi ni tahir, hauna tatizo. Ikiwa mtume atakuwa amemlalia alafu anaanza a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa ameka, anasoma Qur'ani na yeye amemlalia au ametegemea kwenye paja la mtu ambaye ana damu ya hedhi, haiziwii. Ni kama vile vile alikuwa anamwambia nipe msala, anamkabidhi msala, anatandika, anaswali na yeye akiwa kwenye hali ya damu ya hedhi. Kwa hivyo dalili kwamba hedhi ikiwa kwa mtu au kwa mwanamama si kwamba mwili wake umenajisika. Mwili wake ni tahir, mwili wake ni tahir. Na hii hukumu ambayo iliyoletwa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kujitahirisha au ya kujiepusha kukutana nao ni kwa madhara yanaweza kuwasibu au kutusibu sisi, lakini sio kwamba eti muda wote watakuwa hawafai kutusogelea au sisi hatufai kuwasogelea. Hapana, kile kilichokatazwa ni kile alichokisema Mwenyezi Mungu, ama mengine yote yako wazi. Wanakaa wanalala pamoja na waume zao, wanakoga pamoja, wanaongea na mengine mengine yote ambayo yanahitajika wanayafanya bila matatizo, isipokuwa kuingilia tu ambako kuli Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatukataza hilo. Tayib, mwili wa mwenye hedhi au kunajisika eti kwa sababu ameingia kwenye damu ya hedhi. Kwenye hii hadithi pia panaingia kwamba mtu anaweza akamtegemea mke wake au mke akamtegemea mume wake, sio tatizo.
Anaweza kaa wewe bana, mmoja amekaa mwingine amtegemea, hakuna shida. Akiwa ni mke ametegemea kwa mume haina shida. Akiwa ni mume amemtegemea mke haina shida. Yote hili dini ya Uislamu imeliruhusu kwa sababu ni linazidisha uhusiano na mapenzi baina ya watu wawili hawa. Ndoa, ndugu zangu Waislamu, ni maisha ya kuendelea ambayo zaidi ya kwenda kulala pamoja kuna mengi ya maisha yanaendelea. Na ndio maana haya yote yakiwa yanatekelezwa yanakwenda yanatukusanyia kitu kinaitwa mawadda. Ndio maana wakati fulani mtu anapokuwa amemkosa mwenzake, hayuko pamoja naye, au amesafiri au ametoweka, zile kumbukumbu za yale yote ambayo yalikuwa yakifanywa ndio zinarudia kwake kama kwamba anamuona kwa macho hivi. Lakini ni mtu hamuagi, hakuna kuongea, hakuna. Yaani kulala kuamka kwenda, kulala kuamka, hakunaga chochote kile. Bimaana hakuna kumbukumbu yoyote ambayo watu watakuwa nayo au mtu atakuwa nayo kwa mwenzake atakumbukia, hakuna. Kwa sababu haya yote hayafanyiki, ni kulala, kila mtu akiamka kivyake. Na wakati mwingine hata akikoga, yani anafichama kule, hata mume wake asioni amepaka mafuta vipi, na huyu akienda kuoga huwa anafichama hivyo tu. Hili linapelekea haya maisha ya watu wawili wanakuwa tu ni kama watu wanakuja ni hapo hapo ndani kwenye kitanda chao, ndio wanakutania hapo, mengine yote kila mtu yuko kivyake. Na haya yanapunguza aina fulani ya uhusiano. Uhusiano unapunguka, mapenzi yanapunguka. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya uhusiano na haya yote yanapoendelea, alijalia kwamba ndoa ni mithaq alghalidh, yani ni uhusiano mgumu mzito uko baina ya watu wawili, kwa kuwa haya yote yanapokuwa yanawekwa katika vitendo yanakwenda yanawakumbusha na uhusiano wao baina yao wao kwa wao. Vijana wa Kiislamu, kuna baadhi ya watu hasa vijana wanaona hizi tazama tazama filamu za kizungu eti ndio zinawafundisha kisha ataishi na mke wake kama ndio. Hapana, achaneni na hayo, achaneni na hayo. Kwenye sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuna mafunzo mazuri ambayo yatakufanyeni nyie muishi na wake zenu vizuri, muwahurumie, muwafurahishe, muwe pamoja nao, yani waishi wanadeka, waishi kama wana waume zao pamoja. Ndivyo Mtume alitufundisha sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume alikuwa wakati fulani alitoka na mama yetu Aisha radhiallahu anha, bado ndoa harusi imefanyika, bado angali na mwili mdogo mdogo, hajanenepa. Kabidi waseme twende pembeni huku, kuna maswahaba wako kwenye Mtume akamwambia maswahaba endeleeni huku, wakaendelea, wakakawia kidogo, kisha wakasema tufanye musaba, tushindane. Wakashindana, Aisha anakimbia na Mtume anakimbia. Aisha alikuwa mwepesi, akamshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamshinda. Haya, siku zimekwenda hivyo, mwili ukaanza kunenepa, akaanza kunenepa. Siku nyingine hiyo Mtume akamwambia, tunaweza kufanya mashindano tena. Haya, twende kwenye mashindano. Aisha kwa mnene tena. Walipokimbia Mtume akamshinda Aisha radhiallahu anha. Ameona, kumbuka hiyo, hadhihi bitilka, nalipa deni, yani hili nalipa lile, uliwahi kunishinda, sasa mimi leo nimekushinda, haina kulipa sasa na mimi. Kwa haya, angalieni ya maneno, angalia maneno yanamaanisha nini? Yanamaanisha almudarat walmumazaha, kucreate mazoea, kucreate mtani baina ya mme na mke ndani ya nyumba. Mimi siwaki na mtani kama huyo. Sasa hii si kwamba wewe utakuwa bora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo mke wake amemtania kidogo tu hivyo. Sasa si kwamba hiyo hauwezi kuwa mbora kuliko mbora wa viumbe sallallahu alaihi wa sallam, ambaye aliwafanyia hivyo kwa sababu ni kuvuta roho zao na Kuzimiliki, kuwa naye karibu. Yaani ukimuonyesha kumjali kwa mambo kama haya, unamsogeza karibu yako, anasogea kabisa. Unaona? Haya Mtume alitufunza hivyo Uislamu. Kwa hivyo tuzoee kukaa vitu kama hivyo nyumbani, pawe masuala, pawe kitu cha kuonyesha kama mazoea yapo baina ya mme na mke, kwa kucreate kitu ambacho kinaunda uhusiano uzidi kukomaa, ambayo ndio Mwenyezi Mungu asema wajala bainakum mawaddatan wa rahma, yale mapenzi ya dhati kabisa baina yenu na huruma vinatokana na yale maisha ambayo nyie mnaenda mnaishi siku zote katika nyumba yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalieni kuchukua kwa mtume hayo kama mafunzo, ndugu zangu Waislamu. Na hata wakati wa ugomvi pia, kwa sababu watu hawezi kuishi kama sema asi tutaishi tu, ugomvi unakuwa tu kwenye maisha, ugomvi upo. Ugomvi ukiwa ule huruma pia uwe pale pale, uwe fasi yake. Walitofautiana siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Aisha kwenye jambo, ikawa Mtume akisema Aisha hataki kusikia. Unajua wanawake wakati mwingine anajifanya anakasirika, hataki kusikia wewe unamwambia. Pengine ukimwambia ndio itakuwa faida asikie kwanza, lakini ubovu wa bahati hataki kukusikia. Mtu sasa, mimi naona inabidi tumtafute mtu wa tatu ambaye tutasema, mimi niseme asikie, kisha na wewe useme asikie, alafu atuamulie baina yetu nani amepatia. Wakakubaliana. Abu Bakr radhiallahu anhu, ambaye ndio baba wa mke, ni rafiki wa mtume na ni mkwe wake, aje huyo huyo Abubakari akaja radhiallahu anhu, akakaa pale. Mtume akamwambia mke wake, sasa utaanza kuongea wewe au nianze kuongea mimi? Umeshaona? Mtume Aisha akamwambia hapana, ongea wewe lakini useme kweli. Unaona hasira, ongea wewe lakini useme kweli. Abubakar akanyosha mkono akamchapa kofi binti yake. Akamwambia wewe unahisi kama mtume wa Mwenyezi Mungu hawezi kusema, ataongea aseme maneno sio kweli? Baba Mtume akasimama, mali hadha daunakum, mzee, sisi hatujakuiteni kwa haya, hatukuiteni mtupige, tulikuiteni mtusikie, sasa mnatupiga. Unaona hii kuonyesha yani kama lile kwa ule mke wake linaonyesha kama kumbe ana huruma na mimi, eh? So unaona mzee alikuwa amenitombokea, yeye ameingia katikati akamaliza matatizo. Unaona, mali hadha daunako, hatukukuita kwa ajili ya hili, tulikuita utusikilize, sio kuja kutupiga. Unaona, haya ni aina fulani ya kuonyesha jinsi watu wanaweza kuwa wanaishi, hata kama pakiwa pako ugomvi, mme na mke, chungeni ile mipaka na ule uhusiano wenu, usije ukaguswe, usije ukaathirike, ikawa sababu ya kuharibu uhusiano wenu na ndoa yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na atuhifadhi na atulinde katika mafunzo yake kuzichunga ndoa zetu na kutoziharibu. Na kwa kumalizia, hadithi hii imeleta faida mbili. Faida ya kwanza, inajuzu kusoma Qur'ani umekaa au umelala kwenye paja la mkeo, hata kama hata kwenye damu ya hedhi, kwa sababu mwili wake haukunajisika. Jambo la pili, ni haramu kusoma Qur'ani kwa mwanamke wa hedhi. Akiwa na damu ya hedhi asisome Qur'ani kwa makusudio kwamba ni tilawa ya Qur'ani, anakusudia tilawa, lakini akisoma kama dua inajuzu. Mathalan, anasoma Ayatul Kursi kama kinga, anasoma Suratul Fatiha kama kinga, ama kuchukua maksudio anakaa a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasoma kama Qur'ani, hapana. Tayib, lakini kutokana na Hifdh, mwanamke kama ni hafidha amehifadhi Qur'ani na kukaa siku 6 7, unaona, bila kusoma au muraja, anaweza akasahau. Ndio maana ni masala, kuna khilafu. Wako baadhi wanavyuoni wanaona kama anaweza akakusudia kusoma listirjaa, kwa ajili ya kurejesha aya zake ambazo amezihifadhi zisije kupotea kwa njia ya ghaib, bila kushika msahafu, anasoma kwa njia kama hiyo. Tayib. Hadithi ya kufuata ni ndefu na muda umesogea, tuache muda wa dhana inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelimishe elimu ya faida na atukinge mbali na yale ambayo yatatutoa kwenye sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.